Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limetoa vipengele vitakavyokuwepo kwenye tuzo za muziki ambazo rasmi zitatolewa mwaka huu, tuzo za mwaka 2021 March tarehe 26, ambapo kwa mara ya kwanza tutapata kuona pia ma DJ wakipata tuzo, kukiwa na kipengele kipya cha DJ bora wa mwaka na vipengele vipya vingine baadhi, ambapo leo ndo ametoa hiyo listi katika vipengele hivyo. Katika tuzo za muziki wa Tanzania kutakuwa kuna wimbo bora wa R&B, ambapo hapa tutapata msanii bora wa kike na wa kiume. Kipengele cha pili, Bongo Flava bora, wimbo bora wa Bongo Flava, ambapo tutapata wimbo bora wa Bongo Flava, msanii bora wa Bongo Flava wa kiume na wa kike. Taarabu pia itakuwepo, wimbo bora wa taarabu, mwimbaji bora wa taarabu na mtunzi bora wa taarabu. Lakini pia singeli ipo humu imeingia, nadhani hii ni kwa mara ya kwanza pia. Wimbo bora wa singeli utakuwepo na msanii bora wa singeli atakuwepo. Lakini pia hip hop kama kawaida huwa wanakuwepo siku zote, wimbo bora wa hip hop, lakini pia msanii bora wa kike wa hip hop, msanii bora wa kiume na mwandishi bora wa hip hop. Lakini pia tunaona dansi rumba, wimbo bora wa dansi, mwimbaji bora wa dansi pamoja na mtunzi bora wa dansi, reggae, wimbo bora wa reggae na mwimbaji bora wa reggae. Lakini pia wimbo wa asili, wimbo bora wa asili pamoja na mwanamuziki bora wa asili. Lakini pia kwenye vipengele mtu binafsi, kikundi cha wanamuziki kulingana na kazi ya sanaa, pia kutakuwa kuna tuzo zao hapa. Lakini pia tuzo za wanamuziki wasio waimbaji pia watapata tuzo zao. So ukienda hapa kwenye ukurasa wao wa Instagram wa BASATA Tanzania, wameviorodhesha vipengele vingi ambavyo vitakuwepo katika usiku wa tuzo hizo. Aidha, kaimu katibu mtendaji Mniko amevitaja vipengele hivyo vikiwa kwa ujumla ni 23, na jumla ya tuzo zitakuwa ni 52. So tunaweza tukaona kwamba ni namna gani ambavyo Baraza la Sanaa Tanzania wamejipanga 2022 kuhakikisha burudani na sanaa inaendelea kusonga mbele kwa namna ambayo imekuwa ikifanya vizuri siku zote. Sasa uwepoji wa tuzo itakuwa imeshakata kiu kwa wasanii na wadau mbalimbali wa sanaa, na tutategemea kuona mambo mengi ambayo yatafanyika, burudani zitaendelea kufanyika kwa competition kuwa nzuri kwa wasanii, kwa sababu tuzo zimerejea na watu watafurahia kuwepo kwa tuzo. Mimi ni Matilda Buguye, hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.